Sasa nimefurahi kuona takwimu za uzalishaji, ubakaji sijui zinapungua, lakini kweli bado changamoto ipo, lakini angalau kunaonekana kuna jitihada fulani na seriousness fulani kwa upande wa jeshi la polisi. Hata madawa ya kulevya na yenyewe inaonekana afadhali kidogo. Mazingira ya tamaduni zetu ilikuwa haya mambo ya nini, ukabaji sijui mambo sijui panyarodi. Sasa mnasema mmeyadhibiti, iwe hivyo kweli. Mimi nilikuwa nataka leo tukitoka hapa twende tukafanye mkutano wa hadhara kwa wananchi, niwasikilize. Bwana, polisi wamedhibiti haya mambo? Kama sio wamedhibiti tutakuja kujua, Yesu kutaka kuja tena. Lakini kwa kweli nawasihi sana, kama kuna mtu anataka kubipu kwenye kipengele hiki, yani mkiwahi haraka kama walivyofanya wenzenu Dar es Salaam, juu ya ukubwa wa mkoa ule, juu ya changamoto za mkoa ule, wamekutuliza.
Kwa hiyo tunakuwa na askari wachache ambao wanaweza wakafanya doria za mtaani, na tunasema kwamba ile police visibility ndio ambayo inaweza ikatusaidia kuweza ku prevent crimes. Bahati nzuri ni kwamba kuanzia tarehe 4, baada ya ushawishi kupitia wizara husika inayohusika na vikosi vya SMZ, wameweza kutupatia askari karibu 60 kama sikosei, ambao sasa hivi tunashirikiana nao kufanya doria za mitaani usiku na mchana.
Waziri, uchambuzi wa makosa ya jinai makubwa ya jinai. Makosa dhidi ya binadamu katika kipindi cha mwezi Januari hadi Septemba 2022, jumla ya matukio 933 yaliripotiwa ikilinganishwa na matukio 995 yaliripotiwa kipindi kama hicho cha mwaka 2021. Hivyo kuna upungufu wa matukio 62 sawa na asilimia 6.2. Aidha, katika matukio hayo dhidi ya binadamu kumekuwa na makosa ya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji ambayo imekuwa ikipigiwa kelele dhidi ya matendo hayo. Jamii imekuwa ikipiga kelele dhidi ya matendo hayo. Makosa hayo ni kama vile ubakaji, kulawiti, kunajisi, kuingilia kinyume cha maumbile, kutupa watoto pamoja na vipigo. Jumla ya matukio 865 ya udhalilishaji yaliripotiwa katika kipindi cha mwezi Januari Septemba 2022 ikilinganishwa na matukio 929 yaliyoripotiwa kipindi kama hicho cha mwaka 2021. Hivyo kuna upungufu wa matukio 64 sawa na asilimia 6.9.